Hapana, kwa kweli. Mahusiano niliokuwa nayo hajawahi kuleta hata t-shirt ya bure. Yes.
Kwa mara ya kwanza mimi nimekutana naye baada ya hizi heka heka za kuachana na Lukamba, na tumeona watu wengi sana walimfahamu baada ya kuwa na Lukamba, lakini alikuwa na mishe zake anazifanya kila siku na alikuwa anapiga mipunga kama kawaida, deal zake alikuwa anazifanya kila siku, lakini leo nimekutana naye na anayo mengi sana kuzungumza na mashabiki wake. Pendeza, mambo vipi?
Poa, habari.
Januari kwako imekuwaje? 2024 tushaianza, tume step in. What's the plan kwa Pendeza?
Ya Januari kwangu ni nzuri kama hivi mnavyoona, kabla Januari haijaisha nimepokea kazi. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo hatulali njaa. Yes. Yeah.
Kuna mtu ambaye akikuona moja kwa moja anamjia picha ya Lukamba. Kwako ishafutika picha ya Lukamba?
Of course, why not? Imefutika.
Mbona imekuwa haraka sana?
Kama yanavyoanza mahusiano huwa yanaanza haraka, kwa hiyo yanaisha haraka. Hakuna muda wa kuanza kulialia. Saa hizi ni teknolojia. Vitu vinasonga, vitu vinaendelea. Yeah.
Mahusiano yako na Lukamba yamedumu kwa muda gani?
Sikumbuki. Yeah. Sikumbuki.
Serious?
Wallahi.
Inawezekanaje mtu ambaye umekuwa naye kwenye mahusiano iwe rahisi kusahau kila kitu?
Vitu vinawezekana. Yeah, vinawezekana.
Kosa anakuwa ni mengi au inakuwa ni nini shida?
Sijui, yani kila mtu na moyo wake. Unaweza ukamuuliza mwingine akawa anakumbuka kila kitu, lakini mimi nimesahau kwa sababu nina maisha mapya na mtu mwingine na vitu vingine. Yeah.
Haukumpenda Lukamba?
Sijui, ningekuwa naye ungemuona.
Vile ambavyo alikuwa anasema kwamba kila kitu alikuwa anakifanya Lukamba, japokuwa watu wanasema wanapendeza na mzigo, Lukamba pale ni kama amebebwa mgongoni. Hii ilikuwaje? Lukamba kuna part alikuwa anaplay kama mume au kila kitu kilikuwa kinamlalia Pendeza?
Sijui kwa kweli, kwa sababu mpaka sasa mimi namuona Pendeza na maisha yake na biashara zake na ndugu zake na mwanaume wake na yeye na life lake, sijui. Yes.
Ile gorofa ambayo tunaona anaishi Lukamba na obvious na tulikuwa tukikuona kule, ile nyumba ni ya nani? Ni ya kwako au ni ya Lukamba ile?
Pale ni kwangu, afu ndio wasanii wengi huwa wana kawaida wakiona nyumba nzuri wanaomba kupiga picha, kushoot video. Kwa hiyo sijui unaongelea nyumba gani.
Gorofa lile.
Kwangu.
Sio gorofa la Lukamba?
Sijui, sina nachokijua.
Sina maana sasa hivi Lukamba kahama pale.
Mumtafute sasa, mwambie mko wapi nyumbani tuje ndo mwende, mtajua kama huyu yupo. Lakini magorofa mjini ni mengi. Kwa hiyo mimi sijui mliona gorofa lipi na gorofa ninalokaa mimi anaweza kaa tofauti.
Ile jeupe jeupe.
Mimi sikai gorofa jeupe.
Kwa pale kwake pale.
Nahisi.
Uliwahi kwenda la kwenye gorofa lake?
Hapana, mimi ulishai kuniona kwenye gorofa?
Video zile mnamkiwa mna
Mimi pia nakaa gorofani, kwa hiyo inaweza kuwa uliona gorofa langu. Yes, yeah.
Lakini Lukamba anamiliki gorofa.
Nice. Labda sijui wewe ndo unaniambia. Ehe. Kumbe anakaa gorofani eh.
Bana sawa, Pendeza, nimeona uko na mchumba mpya hapa. Kwa watu watashtuka. Ulivyosema kwamba kwako mwanaume kama apostiki hana biashara kabisa. Kwa nini kwa hivyo?
Kila mtu ana kitu anachokipenda yeye. Kuna wale watu wanapostigi wanasema wao wanataka sura personal. Na waonaga wale mimi baba, mimi personal, mimi fulani, mimi mwanaume mrefu, mimi mweusi. Huwa mnawauliza maswali hayo. Si huwa mnaona posti mnaona, si ndio? Yes, na mimi napenda mtu ambaye anapostika. Yes, unamwangalia, una feel, napenda.
Ulizungumzia swala la kuwa na maex wengi huko nyuma. Hii imewachanganya hata mashabiki ambao wanakuona. Maex wengi aje?
Yaani nilimaanisha kwamba kuwa na ex sio lazima tupiane maneno au nimekujua kupitia fulani, nimekujua, kujuana kupo tu. Yaani ikitokea imepangwa mtajuana, mtajuana tu. Yes. Nataka tu kuambia ninawapenda and asanteni kwa support zenu. Msiache kusubscribe katika channel yangu ya YouTube Unstoppable Pendeza, maana jioni nitaachia ngoma mpya. Yes.
Enjoy your day.
Thank you.